Okay. Leo kwenye Bills Africa tupo na Braza G Nako. Tumetoka kuangalia show yake, ilikuwa ni miongoni mwa show kubwa sana. Nadhani utaiona pia kupitia Bills Africa TV. Mambo vipi bro?
Oh, mambo vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Kwanza hongera sana kwa show, kwa energy ambayo ulikuwa nayo na sikutegemea kama ungekuwa nayo. Lakini kuna kitu ambacho nimejifunza kutokana na show hii. Kwa nini wewe sikuona timu nzima ya watu wote weusi?
Kwa sababu unajua sisi kama weusi tunafanya kazi kama kundi na vile vile tunafanya kama solo artist. Kwa hiyo hizi ni kazi zangu za solo artist.
Za solo artist. Na hii ni kwa kila mmoja mmoja anaweza akafanya au ni kwako wewe peke yako tu?
Au kila mtu anaweza kufanya.
Kila mtu anaweza kufanya. Brother G, naomba niulize maswali yangu kama matatu manne ambayo mashabiki zako huenda wakawa wanatamani kusikia. Vipi, kuna ujio wote wa albamu au kuna project gani yoyote ambayo inaendelea mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi nimeachia single mpya Kitonga na single nyingine inaitwa Kulewa. Video ya Weka pia imetoka, lakini na mpango wa EP ambayo ilikuwa niachie toka mwezi wa 6. Sema kutokana na mawazo yanazaliwa mapya kila siku, so I think tumepush mpaka ambapo tutamaliza kukitengeneza kitu ambacho nataka niwape watu ambacho kitakuwa ni kitu cha tofauti kidogo. Unajua, EP ilikuwa inatakiwa, mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuitoa, lakini mawazo yanazaliwa mapya kila siku, na unajua sisi ni watu ambao ni wabunifu. Kwa hiyo vitu vinapozaliwa upya kila siku sio mbaya vikifanywa kazi.
Okay, hii EP tutegemee kuona tunatanua sasa mipaka nje ya Afrika. Labda kwenye EP kutakuwa na msanii yoyote ambaye ametoka nje ya Afrika au ni wasanii tu hapa hapa wa Tanzania?
Kwenye EP hapana, lakini I think kwenye album ambayo nafikiri labda mwakani naweza tukapata album ama mwisho wa mwaka, I don't know, inategemea na jinsi ambavyo tutakimbiza kazi. Unaweza kupata international artist wa kutosha.
Lakini Brother G, muziki wako ulipofikia una uhuru wa kuchagua ufanye na nani sasa? Kwa nini kwenye EP tusitegemee kuona msanii yote kutoka East Africa au Afrika kwa ujumla? Tuangalie msanii gani ambaye tunaweza tukafanya naye kitu.
I promise kwamba kuna kazi tumeshazifanya na wasanii wa nje, lakini EP ilikuwa ni specific kwa ajili yangu mimi. Nimefanya kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka kufanya kwa muda mrefu, na nimeona sio mbaya nikifanya almost karibia nyimbo zote nimefanya mwenyewe. Nikaona sio mbaya nikifanya mwenyewe kwa sababu most of the time watu wamekuwa wakinisikia sana nikifanya collab. Hasa nafikiri huu ni muda ambao inabidi watu wanisikie zaidi nikifanya kazi zangu mwenyewe.